Jina langu naitwa Athumani Hamisi almaarufu kama Ochu. Ochu ni jina ambalo nalitumia katika sanaa yangu ya kila siku ya uchoraji. Ina maana ni jina ambalo walinipa wadau baada ya kuona kwa kazi zangu ambazo nazozifanya. Lakini vile vile Ochu ni kifupi cha Othman. Baadhi ya sehemu wanaita hivyo. Mimi ni mchoraji wa picha za halisia, realistic paintings, na aina ya picha mbalimbali, mural painter, graffiti na songwriter. Hapa leo mtazamaji, nachora picha ya tembo. Tembo akiwa kama kwenye kisiwa fulani hivi. Ni picha fulani hivi ambayo ina maana kubwa. Kwa hiyo ungana na mimi katika kuangalia nini ninachokifanya. Katika mchoro huu natumia rangi za oil color, yani rangi za mafuta ambazo unachanganya na solvent, kwa sababu kuna rangi aina mbili au aina zaidi ya moja. Kuna rangi za watercolor na rangi za acrylic color. Sasa kwa hiyo hizi ninazotumia ni oil color. Na ninajua unaweza kujiuliza hii picha nimechora labda nikiwa na maana ipi? Maana yangu kuu kuchora picha hii ni kwamba kuonyesha tembo akiwa katika kisiwa huku akiwa anafurahi kulingana na mazingira aliyopo. Swali, je, ni kwa nini tembo anafurahi akiwa katika kisiwa? Watu wengi tumeona majanga ambayo yanatokea kila siku katika mbuga zetu, haswa janga kuu la ujangili na kuwabugudhi wanyama kule wanakoishi wapo katika amani, lakini sisi tunaenda kuwapigia kelele. Sasa swali, wao wakija kutufanyia fujo huku tutajisikiaje? Hilo ni swali na kuacha nalo ndugu mtazamaji. Alafu pia sisi tunafuata kule kuwabugudhi, je, wao wakija sisi tutachukuliaje? Ina maana huyu yupo katika kisiwa. Mimi mawazo yangu natamani kule mbugani kungekuwa kisiwa ambacho mtu hawezi kufika bila mtumbwi ama meli ama usafiri wowote wa majini, ili kusudi apate changamoto za kufika kule. Na endapo akifika kule, ina maana ni kama hao wanyama wangekuwa wanakaa kivyao ili tusiende kuwabugudhi. Kwa hiyo tembo huyu nimemchora akiwa kama kwenye kisiwa anakula maisha yake, ili kusudi huku nahisi ndo angekuwa ni sehemu salama kutokupatwa na majangili. Ina maana ndo wazo langu kuu, ndo namzungumzia tembo huyu hapa. Hapa ni eneo la kisiwa, haya maji, na hapa pia maji, huu ndo mlima. Ina maana huku anakaa binadamu, huku anakaa wanyama, baada ya maji tena ndo binadamu pia wanakaa. Kwa hiyo ni vema hawa wanyama yani wangekuwa wanakaa huko huko na sisi tunakaa kwetu huku, labda tungeishi salama na wao pia wangeishi salama na wangefurahi maisha yao kama tembo huyu alivyo na furaha hapa anacheza zake muziki. Na ishara kumuonyesha mtu kwamba anafurahi au ana furaha hana matatizo ni kwamba mojawapo ni usikilizaji ama uchezaji muziki. Kwa hiyo katika maana hii nimeweka kama anacheza muziki ili kusudi aonekane kwamba hana stress, yani ana furaha. Sasa huwa tunaharibu furaha ya tembo katika staili ya ujangili. Ina maana tembo tunaweza tukamwona kahuzunika. Unajua hawa wana akili, wanaufahamu, wanaelewa. Endapo ukienda kuwavamia katika makazi yao, wana. Kwa hiyo kuna muda tembo anaweza pia akalia. Kwa hiyo hapa ana furaha kwa sababu hakuna mtu ambaye anataka kumsumbua. So unaona pembe zake zote mbili. Hana kasoro. Yaani naweza nikasema kwamba mpaka hapa nilipofikia ni nguvu ya watu wengine. Kama ilivyo katika ada ya kila siku katika maisha ni kwamba chochote utakachokifanya unakifanya wewe, lakini ni nguvu ya watu wengine. Hivyo hata mimi hiyo haikuniacha. Ina maana mpaka nilipofikia hapa ni nguvu za watu wengine. Mpaka kuwa hapa, nachora hapa. Ina maana ni nguvu ya watu wengine. Kama nilivyoeleza awali ni kwamba mimi nachora picha za realistic, aina nyingi nafanya, lakini mostly nafanya realistic.
Ni kipaji ambacho kilikuja nilivyokuwa mdogo, nikikaa, yani mimi nikiona peni, nikiona karatasi nalianzisha. Kiasi kwamba nilikuwa nagombana na baadhi ya watu, maana yani kila muda nilikuwa nawaza tu ni kuchora, ni kuchora. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaona baada ya miaka kadhaa kupita, nilivyoanza kuwa labda kama miaka 20 hivi, 18, 19 mpaka 20, nikaamua nifanye sanaa rasmi. Na hivyo nazungumza ni kwamba mimi sanaa naifanya kila siku. Ina maana kila napokaa ni kuchora, hata kama nikiwa nyumbani mimi nachokiwaza sana ni uchoraji. Ukiangalia kwenye tanzu za sanaa kuna uchoraji, ufinyanzi, uchongaji na mengineyo. Uchongaji nayo pia ni sanaa mojawapo, ina maana zina relate. Realistic, uhalisia wa kitu ndio unakuonyesha wewe kazi yako kuonekana ni bora, kwa sababu mtu anaona kile kitu ambacho anachokiona. Mfano tembo huyu ningemchora, hii milima ikawa mbele, tembo akawa nyuma, sidhani kwamba kuna mtu angenielewa. Kwa hiyo realistic, hata mchongaji achonge achongavyo, lakini azingatie uhalisia wa kitu kama kilivyo. Hiyo ndo siri mojawapo. Ndio maana unaweza kushangaa hapa nishaweka maji lakini bado naweka detail ili kusudi aonekane kama ni maji kweli, mtu akiangalia aseme ya hayo ni maji. Kwa hiyo ndio maana mimi nafanya realistic. Picha kama hii hapa inaweza ikachukua takriban kama wiki moja au na zaidi, inategemea, ili kusudi kazi iwe nzuri bana. Kwa kweli wahenga wa kujidanganya kusema kwamba haraka haraka haina baraka, ni kweli haraka haraka haina baraka, na mdogo mdogo ndio mwendo. Kwa hiyo picha kama hizi hapa inatakiwa unatulia, unaondoka nayo mdogo mdogo mpaka kadri itakavyoisha. Ingawaje kisanii picha haina mwisho, lakini inafikia tu katika hatua ambazo ni zinaridhisha. Sababu picha kila ukiangalia kila siku unahisi kwamba kuna vitu bado vina miss. Ambaye anaweza kaweka kitu katika uhalisia kamili ni mmoja tu, ni Mungu. That's why tunachora kila siku picha hiyo hiyo moja, leo unaigusa tena, unagusa, unagusa. Kuna baadhi wanachukulia kwamba sanaa ya uchoraji labda ni kucheza fulani, labda nadhani mshasikia mtu anasema, yule anachora chora tu. Sio kusema anachora chora. Kwanza hapa vitu vinavyotumika ni hivi vitatu. Kuna muda, material na akili. Sana ni akili na muda. Maana material unaweza kuchora hata kwenye ukuta, ukachora wapi. Ina maana ukiweka sana akili yako katika kitu fulani, unakifanya kile kitu katika ufanisi. Muda, kile kitu unakipa muda, kwa sababu unajua mtu anaweza akasema, Ochu anamchora tembo, anajua labda ninachora tu tembo, asijue mpaka kuja kufikia hatua yani nakuja kumchora tembo anakuwa hivi, hajui background yake imechukua miaka mingapi, ilikuwaje, alipitia changamoto gani. Sizungumzi hivyo kwamba na maana kwamba anajifunza kwamba akate tamaa au aache, lakini hakuna kitu rahisi. Na ukiona kitu ni rahisi sana, jiulize umekosea wapi. Yaani hata ukiona njia safi imefagiliwa vizuri, kabla ya kupita jiulize, huku kweli kunapitika kweli? Kwa hiyo hivyo hata kwenye uchoraji pia kuna changamoto zake na kuna mengi ambayo tunayapitia. Kwa hiyo uchoraji ni ajira, unaweza ukajiajiri kupitia uchoraji. Unaweza ukafanya makubwa, unaweza ukafanya pia mapinduzi, unaweza ukazungumza bila kuongea.
Nazungumzaje bila kuongea?
Kama mfano huu, hii picha ni ujumbe kwa majangili, mimi sina muda wa kukaa kwenye mic na kuanza kuzungumza. Akiona mwenyewe, akitaka kujua maelezo zaidi, atajua anamaanisha nini au namkataza asifanye nini. Hivyo picha zina ujumbe, zinaweza kuongea maneno.
Na uzuri kwamba mimi naweza nikasema mchoraji, watanisamea wasanii wenzangu, lakini mimi naweza nikasema mchoraji ndo msanii namba moja. Kama kuna msanii atanielewa vibaya, ila mchoraji ndo msanii namba moja, kwa sababu kwanza ni msanii mzungumzaji ambaye hatumii mdomo. Ni msanii mkataza jambo bila kunena. Ni msanii ambaye ana mawazo mengi ambayo anaweza kawakilisha bila hata kutumia nguvu kubwa. Hivyo kuna wasanii huwa wanazungumza majukwaani labda kutoa ushauri. Wametoa ushauri ndio, lakini mimi pia kama mchoraji iko kipengele nacho pia kipo katika uchoraji kuzungumza, ingawaje sisi tunazungumza bila kushika mic. Kwa hiyo uchoraji una maana hasa katika jamii. Kuna watu huwa wanafikiria labda uchoraji ni kitu cha kawaida. Jiulize, bila mchoraji taa za barabarani ungeonyesha alama gani? Hivyo kama mtoto wako ni msanii au anafanya sanaa ya uchoraji, mama mshikilie, hiyo ni dhahabu. Baba, kuna mtoto anachora, mchoraji, mkuzie kipaji, ni dhahabu. Nazungumza leo, lakini ipo siku kama endapo akifanya atakuja kunielewa. Kuna wengine wanachukulia sanaa kama biashara, lakini mimi naweza nikasema kwamba ndiyo sanaa ni biashara, lakini muda mwingine inatakiwa ufanye sanaa uachane na biashara. Swali gumu kidogo. Usifocus kufanya biashara, usifocus pesa, fanya sanaa. Unaweza kupata pesa ikapotea, lakini ukipata connection inaishi milele. Kwa hiyo fanya sanaa, usifanye biashara. Ina maana hiyo sanaa yako ifanye, ipo siku itakuja kukulipa tu, ipo siku. Ukifocus hela sana, oh, ndio inatakiwa sanaa iheshimike, iwe na bei zake, lakini wewe fanya sana, fanya tu, fanya, fanya. Mungu amtupii mja wake. Kwa sasa almost kama miaka 15 nadhani nipo kwenye sanaa. Sina kumbukumbu vizuri, lakini nimeanza muda. Nimeanza muda kufanya sanaa hii hapa. Na haina maana kwamba nilianza nachora hivi. Unaweza kuanza unachora madudu, mwisho wa siku ndo kadri siku zinavyozidi kiwango kinakuwa. Na sikudanganye mtu kama kuna, yani ndugu mtazamaji, yeye mchoraji unaniangalia, ni shahidi wa kujua kwamba baada ya siku zikipita sana kazi yake sanaa anaionaje. Siku zikizidi kusonga unasema hivi hiki nilikuwa nafanya nini? Kwa hiyo kiwango ndo kinazidi kukua. Na mimi siri yangu kubwa inanifanya kiwango kukua siku zaidi ya siku sana, naangalia wachoraji wa nje, wazungu wanafanyaje. Jinsi teknolojia inavyokuwa katika nyanja mbalimbali, katika kila kitu. Vile vile katika uchoraji kuna vitu vinakuwa na kuna vitu vinabadilika. Ndiyo kuna wazee wetu walifanya sanaa kipindi hiko, sanaa nzuri, lakini sasa hivi naweza nikasema ni muda wa mabadiliko. Uzuri ni kwamba vijana tupo active muda wote, tunachapa kazi na tunaweza kufanya pale ambapo wazee wetu walipofikisha katika kuipeleka sanaa mbele, na sisi tuzidi kusonga mbele. Tuzidi kuipeleka sanaa ambapo inahitajika iwepo, heshima ya msanii iwepo, heshima ya mchoraji iwepo. Nadhani ndo malengo yetu makuu. Mimi kitu kinachonikera katika sanaa nisiwe muongo. Lazima nizungumze, maana ndio ukweli unauma, lakini ukweli una maana yake. Kuna baadhi ya wachoraji ama wasanii wanaona kwamba hizi tunazofanya hizi kwamba ni sanaa za kawaida.
Wanasema kwamba sanaa zao ndio bora au ndo sanaa. Narudi pale pale, teknolojia zinakuwa, vitu vinazidi kusonga mbele. Kuna baadhi ya wachoraji haswa wa kipindi hiko wanasema kwamba sisi tunachokifanya sio sanaa, kwamba sanaa imeingiliwa. Lakini mimi naamini kwamba hiki ninachokifanya ndo sanaa. Hivyo ni vyema tu wakaungana na sisi tukafanya kitu kimoja. Kwa mimi ile hali ya kutuonyesha ushirikiano baina ya wasanii, mimi ndo kinachonikera zaidi. Kinachonifurahisha kwenye sanaa, hakuna kinachonifurahisha kama vile kufanya kitu ambacho nachokipenda. Yaani nichore maji nione, da, maji kweli. Yaani mwenyewe nafurahi. Licha ya changamoto tunazozipitia, either inatakiwa tufanye nini. Masoko inategemea, kuna kipindi hali inakuwa chini zaidi, kuna kipindi watu wanaleta kazi zao. Mostly mimi nafanya orders za watu, labda mtu anataka picha yake nimtengenezee, nimchoree, yaani hiyo ndo nafanya zaidi. Kwa hiyo masoko inategemea na uchumi wa watu wenyewe husika, labda wana uchumi inategemea na season zao zinaendaje. Lakini ni pale pale kwamba tunafanya sanaa, alafu sanaa itakuja kutulipa tu. One day must, iko siku. Tusifocus sana hela, tufocus kwanza katika utendaji wa kazi, afu hizo kazi zitatupa kile tunachostahili. Mbali na uchoraji, mimi ni msanii wa muziki wa kizazi kipya. Naimba nyimbo za Bongo Flava. Pia nishawahi kugusia gusia uigizaji kidogo, ingawaje sikukaa sana huko. Maana uigizaji bila hela mfukoni ni majanga. Mimi naimba nyimbo za Bongo Flava, yani za kizazi kipya, style ya R&B Zouk, ambazo nimezifanya sana, nyingi zinahusu style za kisasa za mapenzi mapenzi hizo. Nisharekodi nyimbo takriban track kama 4, na hapa ninavyozungumza ina maana kuna nyimbo ambayo ni mpya nakaribia kuirelease muda si mrefu, yani ipo mpya. Kuna moja hiyo inaitwa Hello, naimba Hello, hello mami, hello, hello darling, na imani unanisikia hapo uliko baby, hata usiku mimi nashindwa lala juu ya wewe manzi, ungejua jinsi gani mimi nakosa raha. Ah, baby nakupenda sana, yeah. Hiyo ni moja kati ya verse katika nyimbo hiyo inaitwa Hello. Ni ya kitambo tambo kidogo, maana muziki bila pesa nayo ni changamoto nyingine, au bila management. Maana nafanya kazi zangu mwenyewe bila management. Hivyo nikipata management inaweza kuwa ni njia nzuri ya kuweza kufanya muziki mzuri. Mtazamaji, napenda watu wafanye, yani sanaa waipe thamani yake, sanaa ipewe kipaumbele, kwa sababu sanaa ndo kila kitu, ndo maisha yetu ya kila siku. Hivyo ikithaminiwa, wasanii tukaishi maisha mazuri, tukawa vizuri bila wasiwasi. Unajua muda mwingine unaweza ukawa una mawazo, afu hayo mawazo huna hata hela, utashindwa jinsi gani ya kufikisha hayo mawazo. Kwa hiyo sanaa ikitulipa, watu wakathamini sanaa, ndio moja ya kupata kipato. Mimi ndio ninachokihitaji zaidi. Au kama kuna mtu ambaye anajifunza sanaa, akomae na sanaa, sanaa inalipa. Na kama kuna mzazi mwenye mtoto wake ambaye anataka kujifunza sanaa, akaribie, tunaweza pia tukamfundisha, tukaangalia Kipaji chake kimefikia wapi, yani tukamkuzia kipaji, maana sanaa haifundishwi, ni mtu mwenye kipaji unamkuzia kipaji chake. Miaka ya nyuma tulikuwa tunachorea penseli, lakini sasa hivi tunatumia brush hii hapa kuweza kufanya vitu kama hivi hapa. Na mimi ukiangalia most naangalia wazungu ama wachoraji wa nje wanafanyaje. Ndio maana mwisho wa siku unakuta picha zinakuwa za kitofauti, zinakuwa realistic sana. Kwa hiyo hivyo kijana, kama una kipaji usikilalie, maana unavyokilalia unaficha vitu. Inuka, tembea, inuka. Ndio utainuka, utadondoka, utainuka tena, utaanguka, utaangushwa, lakini simama, kuwa jasiri, fanya kipaji chako kitakuja kukulipa. Na sumu moja ambayo huwa inaangusha vijana wengi wenye vipaji, anaingia kwenye sanaa au kwenye kipaji fulani, anaweka hela mbele sana. Onyesha ubora wako, afu ubora wako ndio utakulipa wewe.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.